Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti wa bodi ya chuo hiki cha Machame, Mheshimiwa wajumbe wa bodi ya chuo hiki cha Machame, Mheshimiwa mwakilishi wa mkuu wa jimbo na makamu wa pili wa jimbo Mchungaji Mushi, wa Mheshimiwa watumishi wote wa taasisi hii ya Machame ikijumuisha hospitali pamoja na chuo, wapendwa wachungaji mlioko hapa, wazazi wa wanafunzi wanaokamilisha masomo yao siku ya leo, lakini pia ninyi wanafunzi ambao Mungu amewabariki mkafikia hatua hii ya kuhitimu. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa kuweza kutufikisha siku ya leo ambayo tumejawa furaha baada ya hawa wanafunzi wetu, watoto wetu kuweza kukamilisha safari yao ya masomo, wengine miaka 2, wengine miaka 2 na zaidi kidogo, lakini hatimaye tumefikia hapa tulipofikia. Ndio maana tunasema Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, nilipenda nilete salamu kutoka ofisi kuu ya Diocese ya Kaskazini kutoka kwa Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Frederick Shoo na msaidizi wa askofu na watumishi wote wa diocese. Kwa kuleta salamu hizo, wanatoa pia pongezi kwa wanafunzi ambao wanahitimu siku ya leo. Mheshimiwa Baba Askofu alitamani kuwepo na ninyi leo, lakini kwa ajili ya upana wa diocese yetu na majukumu mengi yaliyopo, leo yuko kwenye taasisi nyingine kwa ajili ya kutoa huduma. Kwa hiyo nikapewa sasa fursa ya kuwakilisha diocese katika mahafali hii kama mgeni rasmi. Taasisi hii ya Machame, hususan hospitali ya Machame, ni mojawapo ya vituo vya awali kabisa vya siku nyingi ambavyo vinamilikiwa na Diocese ya Kaskazini, na Machame imekuwa ni kituo chenye sifa kubwa kuanzia kilipoanzishwa, kwa sababu hospitali hii ndio ilikuwa kama hospitali ya rufaa katika ukanda huu wa Kaskazini. Mkumbuke ilikuwepo kabla ya KCMC. Kwa hiyo ni mahali penye historia katika kanisa letu, katika huduma zinazotolewa kwa upande wa afya. Hata hiki chuo hakikuanza hospitali ilipoanza, lakini ilikuwa baadaye kilibuniwa kuwepo na kilikuwa kinatoa mafunzo katika ngazi ya medical assistant. Wakati ule mfumo wa afya ulikuwa na utaratibu wa kutrain medical assistants ambao kwa muda mrefu watumishi wengi katika vituo vya kanisa, madaktari hususan na maeneo ya serikali walitoka katika kituo hiki cha Machame, kwa maana ya chuo cha medical assistant cha Machame mpaka baadaye kilipopandishwa daraja na kuingiza program zingine za clinical officers na nurses na hatua zingine ambazo mnazo ashiria kuwa nazo mbeleni, lakini ni kitovu ambacho kimekuwa na historia kubwa katika kanisa letu, lakini kimetoa watumishi ndani ya kanisa, lakini pia na nje ya kanisa. Kwa hiyo ni kituo ambacho ni kama mboni ya diocese katika kutoa sura ya utumishi ya huduma ya diocese kwenye sekta hii ya afya. Sasa vituo vingine vilivyoko Marangu hospitali na Karatu vilitokeza baada ya kituo hiki kuanzishwa, lakini pia kumekuwa na ushirikiano mkubwa hasa kwa siku za nyuma kati ya vituo hivi vitatu vikubwa vya kanisa, lakini vilipelekea kuanzisha pia zahanati na vituo vya afya baadaye katika mazingira yanayozunguka hospitali hii.
Ambapo vituo hivi vidogo vya afya vilikuwa vinasimamiwa pia na kituo hiki cha Machame hospitali pamoja na chuo hiki cha hospitali. Kwa hiyo kwa ajili ya hiyo historia, eneo hili tulipo ni eneo muhimu sana katika huduma zinazofanywa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Dayosisi hii ya Kaskazini. Jambo lingine ni pende kumshukuru sana mwenyekiti wa board Profesa Blandina Mbaga kwa namna ambavyo umetusaidia kuweka nguvu zako za kusimamia chuo hiki, wewe pamoja na wajumbe wote wa board ya chuo hiki. Bodi hii na hususan mwenyekiti wa bodi na baadhi ya wajumbe tumekuwa mara nyingi wanakuja ofisini kwa ajili ya majadiliano yanayohusu maendeleo ya kituo hiki. Kituo hiki kimepitia changamoto mbalimbali na zingine wameziainisha hawa wanafunzi wenzetu wanaomaliza au ambao wanamaliza, lakini na mkuu wa chuo pia ameainisha kumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo wamekuwa wakipitia, lakini mara kwa mara tunakuwa na vikao na mwenyekiti wa bodi na mara kadhaa na bodi, baadhi ya bodi na uongozi wa chuo kuangalia ni namna gani tutaweza kutanzua baadhi ya changamoto ambazo zimekabili chuo hiki. Lakini changamoto ni sehemu ya maisha na changamoto mara nyingi ndio zinazoleta maendeleo. Kwa hiyo hata wenzetu wanaomaliza, watoto wetu wanaomaliza, tunawaambia hongereni kwa kumaliza, mnakwenda ulimwenguni, mtakutana na changamoto, lakini zisiwe kizuizi cha ninyi kuwa na maendeleo. Maanake wanasema kwenye changamoto ndiko fursa zilikojificha. Kwa hiyo muwe imara, muendelee kumwamini Mungu katika maeneo yenu ya utumishi, tukiamini kwamba Mungu atawasaidia muweze kuwa na maendeleo mazuri na muweze kuwa mabalozi wazuri wa chuo hiki cha Machame. Niwashukuru sana kwa jinsi mlivyoweza kuainisha mambo ambayo mnafikiri yarekebishwe katika uendeshaji wa chuo hiki. Swala la miundombinu nafikiri ni muhimu, hasa miundombinu ya kufundishia ni muhimu iwepo, na jambo hili nitaomba mwenyekiti wa bodi ulichukue, mkae na bodi yako muweze kupanga mkakati jinsi ya na kuainisha vipaumbele jinsi ya kutanzua hasa ile la maeneo kama maabara, usalama wa wanafunzi katika mabweni na mengine yoyote yanayohusiana na miundombinu. Ni kweli hakuna taasisi hapa duniani inayokuwa na fedha za kutosha kufanya kila kitu, lakini mara nyingi vitu kama hivi ni kuwa na mipango na kuweka vipaumbele na uvumilivu na usimamizi mzuri. Ninaamini tutafika mahali ambapo tutaweza kutanzua sehemu kubwa ya hivi vitu muhimu. Lakini ujue ukitanzua changamoto hii inakuja nyingine, ukitanzua hii inakuja nyingine, lakini ndiyo namna ya maendeleo yanavyopatikana. Jambo lingine nipende kuwashukuru sana mkuu wa chuo pamoja na timu ya walimu na watumishi wote wa chuo hiki kwa jinsi ambavyo mmefanya kazi kwa ushirikiano wa pamoja, pamoja na mapungufu yaliyopo, lakini mmeweza kutimiza wajibu wenu na matokeo ya wajibu mliofanya kwa uaminifu ni matunda haya ya wanafunzi wanaomaliza kwa amani kipindi hiki. Nimeambiwa wako 130. Ni jambo la kuwashukuru mkuu wa chuo na watumishi wako wote kwa jinsi ambavyo mmeweza kusimamia uendeshaji wa mafunzo. Lakini ulitaja pia katika speech yako kwamba ufaulu wa chuo hiki kwa miaka miwili mfululizo umekuwa ni asilimia, na kuna asilimia nyingine katika hii miaka ya nyuma, mwaka wa kwanza nafikiri na wa pili umeelekea kupanda na dhamiria kufika asilimia 75. Ni jambo la kushukuru kwamba mmetunza heshima ya chuo hiki, heshima ya kanisa kwa na tafsiri hiyo ya Kukuza ufaulu. Mimi naomba tutaendelea kushirikiana na ninyi katika kukuza taaluma ya chuo hiki. Tutaendelea kushirikiana na ninyi katika kufungua njia zingine pia, kwa maana ya program zingine ambazo zinaendana na mahitaji ya jamii yetu, ili chuo hiki kiweze kuendelea kuwa kina uhai, kwa sababu kama tutatoa mafunzo ambayo jamii haihitaji, chuo kitafifia na huenda kikafa. Lakini tuwe wabunifu wa kubuni programu ambazo wanafunzi wakikamilika hapa watapata urahisi wa kuajirika kwa sababu ya mahitaji yaliyoko kwenye soko la ajira. Jambo lingine ambalo ningependa kuzungumza ni kuwashukuru wafadhili wetu wa CHI na Nebraska, wako chini ya Bob Robert. Sijui kama yuko juu au yuko upande ule kule. Bob, tunaomba tukupe shukrani zetu kwa ajili ya namna ambavyo mmeendelea kusaidia chuo hiki na hospitali kwa ujumla. Naona uko mbali, lakini nafikiri utapata sauti yetu ya shukrani. Bob ametuunganisha na wafadhili mbalimbali kutoka Marekani, taasisi na watu binafsi, lakini ametusaidia kuboresha sana huduma za hospitali hii ya Machame kwa kutuletea vifaa mbalimbali vya kutumia. Sasa hivi tuna wodi ya dharura, emergency ward, eneo la emergency. Ametusaidia, tumepata mashine mbalimbali zikiwepo mashine za radiology kwa ajili ya kufanya uchunguzi, na nje ya hospitali kwa upande wa chuo, kama mlivyosikia kwenye risala, amesaidia sana wanafunzi wapatao 55 kwa kuwalipia, kuwatafutia wafadhili ambao wanawalipia ada zao ili waweze kukamilisha masomo. Na mimi niseme kwa wazazi na wale wanafunzi ambao wamepata misaada hii, muwe na fadhila ya kuwaandikia wale wanaowafadhili neno la shukrani, na wapelekeeni pia taarifa za maendeleo yenu huko mtakako kwenda, ili kuonyesha kuthamini kujitoa kwao ili mkaweza kupata elimu hii. Msikate ule mnyororo wa hisani na mawasiliano, hata kama mjakutana uso kwa uso, lakini kwa njia ya barua na kuwaeleza maendeleo yenu yatasaidia sana pia na wadogo zenu wengine waweze kupata misaada ya namna hiyo. Bob, tunakushukuru sana kwa sababu sio tu kwamba umesaidia wanafunzi hawa wakamaweza kumaliza kwa kuwalipia ada, lakini kwa wanafunzi hawa kuwepo na ada kuja chuoni, chuo pia nacho kimeweza kusimama na kufaidika. Kwa hiyo kwa niaba ya Dayosisi ya Kaskazini, Bob, naomba nikupe mkono wa shukrani uwafikishie wale wafadhili wote. Asante sana Bob, asante sana, asante sana, nashukuru. Baada ya kusema hayo, ni seme sasa la mwisho kwa wanafunzi wenzetu, watoto wenzetu ambao sasa nafikiri sio wanafunzi tena, si ndio? Baada ya kidogo tunaweza kuwaita madaktari na manesi baada ya, naamini kwa ajili hii ya 100% ya ufaulu, we can confidently call you doctors and nurses now. Yeah, si ndio? Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmeweza kustahimili na kuvumilia kipindi chote cha masomo yenu hapa katika chuo cha Machame, hata katika mazingira ambayo hayakuendana na matazamio ya vyuo, lakini mmeweza kustahimili, mkaheshimu walimu wenu, mkawa na utulivu, lakini hatimaye mkashika yale mliofundishwa, mkafikia hapa mlipofikia. Sisi tunawatakia kila laheri katika maisha ya ulimwengu mnaoendea sasa. Ni ulimwengu ambao unahitaji sana utulivu, Ni ulimwengu ambao unahitaji kufanya maamuzi yaliyo sahihi, lakini ni ulimwengu pia ambao unahitaji kutafuta ushauri kwa wale waliowatangulia. Kwa hiyo Mungu awasaidie katika hilo, lakini tunaamini kwa mafunzo na uadilifu ambao mmeuonyesha katika chuo hiki kwa kipindi chote cha masomo yenu, mtaubeba muwe nao katika nafasi zetu zote ambazo mtakwenda kuhudumu sasa. Kikubwa ninachosema kwenu ni kuwatakia muwe na hamu, appetite ya kuendelea na masomo. Mnaona sky is the limit. Mnaona jua liko juu kule, kwa hiyo bado mna ngazi nyingi za kwenda. Msikate tamaa na maisha, muwe na hamu ya kuendelea na masomo yenu huko mbeleni, kuimarisha yale ambayo mmejifunza. Tunaamini mtakuwa mabalozi wazuri wa chuo hiki cha Machame kwa wadogo zenu, lakini pia umahiri katika utendaji. Hilo ni jambo ambalo muhimu sana kwamba sifa ya chuo itatokana na namna ambavyo mtakwenda kutenda kazi. Kwa hiyo naomba muwe mahiri katika maeneo yenu, lakini kama kuna mapungufu mliyaona kwenye mafunzo, msisite kuwasiliana na uongozi wa chuo. Kwa sasa mnaenda kwenye vitendo, unaweza kukuta pengine kuna mapungufu yako kwenye utendaji kwa sababu hamkufundishwa maeneo mbalimbali. Msisite kuwasiliana na chuo ili kuimarisha mitaala itakayotumika kwa wadogo zenu waweze kuimarika. Na nafikiri I would like mwenyekiti ku encourage jambo hili wanaita tracer studies. Wanafunzi wanaomaliza chuo muwe mna mawasiliano nao, na mara nyingine ikiwezekana hata kuwatembelea katika maeneo yao ya kazi, mkazungumza nao, wakawaelezeni yale wanayoona mazuri wanayofanya, wakaeleza pia mambo ambayo wanaona yana upungufu, pengine mkirudi kwenye kutengeneza mitaala ya program zijazo ni budi muyaingize, kwa sababu watakutana na vitu ambavyo pengine hawakufundishwa hapa. Sasa kuweza kufanya mafunzo yenu yaweze kuwa hai kwa maana ya kukubalika kwenye soko la ajira ni mawasiliano na hawa wanaomaliza, na nita encourage sana jambo hilo kwa nia ya kuwasaidia. Lakini opportunities zikitokea, tuna mipango ya mbali ya kujenga chuo chetu cha Simuko, lakini pengine kuna baadhi ya programs zitakuwa kwenye chuo kama ya famasia mliotaja. Tutaendelea kuangalia linkage inayoweza kuwepo kati ya hapa na hicho chuo, lakini hawa kama kingeweza Mungu akijalia kikianza cooperate, hawa ndio wanafunzi wa catchment area, hawa ndio watakaoingia kwenye programs mbalimbali za diploma au degree program kwa ajili ya. Kwa hiyo tunaangalia jinsi ya kuunganisha taasisi zetu ziwe na mashirikiano ambayo yatakuwa ya afya ya pande zote mbili. Baada ya kusema hayo, nihitimishe kwa kuwatakia kila laheri. Mungu aendelee kuwabariki. Wazazi wanaomaliza tunawashukuru kwa kuwaweka watoto wenu hapa. Tumekuwa nao, naamini wamekuwa katika mikono salama. Changamoto mbalimbali zilizotokea yamekuwa ni sehemu ya mafunzo kwetu, na nafikiri uongozi wa chuo umejifunza mengi katika kipindi hiki. Tutaendelea kuzirekebisha, lakini wale waliobaki nyumbani hawa wameondoka, sasa kuna nafasi ya wengine kutuletea wanafunzi wengine. Ni jambo ambalo tunaomba na ninyi wazazi muwe na imani na uendeshaji wa chuo hiki, na sisi kama kanisa bado tutaendelea kusimamia sana uendeshaji wa chuo hiki kiweze kuendelea kuwa imara na kiweze kuwa na ushindani mkubwa katika soko hili la mafunzo ya afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni.